إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. اما بعد، ايها المؤمنون، اوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibai alkiram, maudhui ambayo tulikuwa nayo katika Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhan, tulikuwa tunazungumzia alfarhu billah, alfarhu billah, yani kupata furaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min au Muislamu kuwa na furaha wakati ambapo anaelekea kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alfarhu billah, kuwa na furaha kwa ajili ya Allah, yani inatakiwa sisi tunapozitekeleza taa tuwe taa zile ama ibada hizo tunazitekeleza juu ya mapenzi makubwa sana. Kama ni kuswali, iwe Muislamu anasali kwa sababu ni jambo analipenda. Kama ni kufunga, basi Muislamu apate ibada ya saum aliyakuwa funga ile anayo furaha juu yake. Na ikiwa ni usomaji wa Qur'ani, iwe anapoisoma Qur'ani anasoma akiwa amejawa na furaha. Hiyo ndiyo maana ya maneno au ya topic alfarhu billahi, kuwa na furaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu atekeleze khairati mbalimbali akiwa moyo wake umezingirwa na ukuta wa furaha. Ndiyo pale inapofika wakati adhana imeadhiniwa au nyakati ya swala imekurubia, Muislamu anakuwa na furaha na kujiandaa kuielekea swala, akifahamu anaposimama kwenye msala wake na kusema Allahu Akbar, hapa amefunga mawasiliano, amekata mawasiliano ya dunia na biashara na kila kitu, anakwenda moja kwa moja kuwasiliana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linatakiwa kwamba Muislamu awe na furaha nalo, kama pale mwanadamu anapobuka appointment, akaweka appointment ya kukutana na waziri ama kukutana na mbunge wake ama kukutana na daktari mkubwa, atakapokuwa appointment yake amebuki na imeingiliana sawasawa, na sasa akaambiwa ni wakati wako kuingia ndani kuzungumza habari zako, anajipata mtu huyu ana furaha ndani ya moyo wake. Kwa nini? Ameweka appointment yake na imepokelewa na daktari yule amekubali kumwona, au waziri yule amekubali kumwona. Kwa ajili hiyo, yule aliyekuwa na matatizo yake ya kumwona waziri huwa ana furaha. Sasa anatakiwa Muislamu anaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhana imeadhiniwa, appointment iko red, kwamba kila mmoja sasa aingie kwenye musala wake ashtakie shida zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa huyu anayekuja kuswali iwe moyo wake umejawa na furaha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ingelikuwa kweli nyoyo zetu zinapata furaha wakati wa ibada, tungeiendea mapema ibada hiyo. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lissalati min yaumi ljumua fasau ila dhikrillah wadharu lbai, enyi mulioamini, inaponadiwa sala ya Ijumaa kwa adhan, basi wacheni biashara zote, Acheni kuuza na kununua, harakati za maisha kwisha wakati huo. Fanyeni upesi, fanyeni haraka, maandalizi ya mapema kabla ya hutuba ianze, iwe Muislamu tayari kashatangulia wapi? Msikitini, alamatan ya kwamba yeye ana furaha kumwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lao tutaambiwa sisi leo kwa watu waliko nafasi yao kukutana na mbunge wao, wallahi anaweza kuja saa 9 mbunge huyo, lakini wakazi wa Likoni watarauka saa 11 watapatikana kwenye geti ya mbunge huyo. Saa 11 watarauka, na huenda aje ama asije, lakini adhana inaadhiniwa, bado mtu anazembea, anajivuta, kwa sababu haoni kwamba kuna umuhimu wowote kwenye maisha yake wala akhira yake. Ndugu zangu, alfarhu billah shuurun, anasema mwanachuoni, kufurahi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba sisi tunapokuwa na furaha kwa Allah, shuurun, furaha yake ni hisia. Hisia gani? Yajalu alqalbu, hisia ambayo inajalia moyo, inaufanya moyo wa Muislamu yarafrafa nahwa alula. Furaha kwa Mwenyezi Mungu ni hisia maalum ambapo inaufanya moyo, ile hisia inaufanya moyo yarafrafa haula, yarafrafa, yajalu alqalbu yarafrafa nahwa alula, inaufanya moyo daima unakuwa na hisia za juu za utukufu mbele ya Allah. Wayatiru nahwa maanin, kisha moyo huu unaruka angani kwa mfano ambao la yaqwa alqalamu ala at-ta'bir anha, wallahi hatuwezi kutoa maelezo ya kwamba furaha hii ni furaha kiasi fulani, lakini huwa ni furaha ya kivyake kabisa, ambayo furaha hii anaipata kila mu'min anayemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anapotoa hikaya na maelezo juu ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahim wakati amepatwa na furaha ya Mwenyezi Mungu anamwambia Allah, wala tukhzuni yauma yub'athun, ya Allah, usinipatie huzuni siku ya kufufuliwa, moyo wangu ujaze amani na furaha hiyo siku ya watu kufufuliwa. Wala tukhzini yauma yub'athun, Allah usinihuzunishe ile siku ambayo watu wanaenda kupangwa barabara laini kwenda kulipwa malipo yao na amali zao. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitonufaisha mali ya mtu wala watoto wake. Kama leo sie tuko bize na biashara, tuko bize na uchumi, lakini tunasahau kwamba ipo siku tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah, ile biashara yako, ile kibarua yako, ile uchumi wako ambao kwamba umekuweka bize mpaka unasahau wakati wa Allah, hautokunufaisha kitu siku ya Kiyama. Wala banun, wala wale watoto hawatakusaidia kitu siku ya Kiyama. Yawaddu almujrimu, wallahi atakuja tamani aliyemkosea Allah. Yaumaidhin yawaddu almujrimu law yaftadi, yawaddu almujrimu yaumaidhin law yaftadi, yawaddu almujrimu law yaftadi yaumaidhin bibani, atakwenda tamani mtu mwovu siku hiyo, lau atapata nafasi ya kutoa fidia kwa wanawe, wale watoto ambao leo imekuwa sisi tunakosa radhi za Allah, kwa sababu wazee wengi wa mama wengi wanakosa radhi za Allah kwa ajili ya watoto wao. Lolote mzazi atatenda ili kuona watoto wake wamekaa vizuri. Sasa watoto hawa atakwenda kutamani Muislamu mwanadamu, lao atapewa idhini awatoe fidia kwa Mwenyezi Mungu kwamba Allah atia motoni hawa jamaa, mie niokoke. Waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, Wallahi atatamani mwanadamu atoe vyote vya duniani, vyote vya duniani vyake na visivyokuwa vyake, ili aokokane, aepukane na mateso ya kiyama na adhabu zake. Kwa ndugu zangu Waislamu, Nabiyullah Ibrahim anamueleza Allah, wala tukhzini yauma yubathun, e Allah, usinipe fedheha na huzni siku ambayo watu wanaenda kufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitosaidia mali ya mtu wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salimin, ila yule ambaye kwamba amekuja kwako na moyo mkunjufu, amekuja kwako na imani salama, amekuja kwako na amalu saliha. Huyu ndiye ambaye kwamba atafaidika na kunufaika na kuokoka na adhabu ya akhira. Illa man ata Allah biqalbin salim, Allah usinihuzunishe siku ambayo watu watafufuliwa, siku ambayo mali haisaidii jambo, siku ambayo watoto hawasaidii jambo, isipokuwa yule ambaye atafika kwako Allah ikiwa ana moyo salama. Moyo wako ukipigwa msasa hivi umekufa juu ya imani, ukipigwa msasa hivi amalu saliha zimejazana. Wallahi, moyo huu ndio utakaopata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hauwezi kununuliwa moyo huu illa biamali saliha. Hatuwezi kununua imani hiyo au moyo huo kwa senti wala kwa fidia ya watoto, bali tunaopata moyo huo kwa matendo mema, ambayo matendo mema ndio haya leo sisi tunachezea. Ma fi qiyamil layl, hakuna zisimamo za usiku, hakuna tarawih. Musiba imekuwa msiba leo, inapofika nyakati za tarawih kila mmoja nyumbani. Inapofika wakati wa ibada kila mmoja hana wakati na ibada hiyo, na ikizidi katika msiba mkubwa ikafikia pahali nayo sadaka ikiitwa kwamba ni mchango, na misikitini ukabandikwa na nakala kabisa, notice, notice, hakuna kuchangisha hapa. Ziko misikiti zimeandikwa namna hiyo. Hii ni hatari katika umma wa Kiislamu. Ukiupata msikiti ukabandikwa notice mlangoni kwamba hakuna kuchangisha hapa, wallahi ni msikiti wa hatari sana huo, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wanakatazwa kumkusudia Allah, na msikiti ni stendi ya watu kumwabudu Allah. Alladhina yabkhalun wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, na wale ambao kwamba wao wenyewe ni wagumu, ni mabakhili, kisha wanaamrisha na watu ubakhili pia. Kuna watu binafsi hawatoi nyama zao na wenzao pia wanafunga, hakuna kutoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha masala ya Nabii Ibrahim wakati anapoulalamikia wema kwa Allah jalla jalaluhu na kumwambia Allah, usinifedheheshe siku ambayo watu wanakwenda kufufuliwa, usiniaibishe Allah, kwa sababu itakuja siku haisaidii shilingi yako. Itafika siku wallahi mwanao hasaidii jambo, hata ukamtoa fidia. Acha mwanao na mali yako na vilivyomo duniani vyote havitosaidia kitu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayefika kwa Allah na moyo msafi. Moyo msafi unatengenezwa hapa duniani, moyo msafi unatengenezwa hapa duniani. Kwanza bitauhidi alkhalis, kwanza unatengenezwa kwa kuitengeneza la ilaha illa Allah iliyosalimika na shirk, kisha iambatane na matendo mema. Matendo mema ndiyo yale sio tumeandikiwa misikitini, hakuna mchango ndani ya msikiti, tushaandikiwa. Miongoni mwa ibada ambayo mwanadamu anakufa anatamani aregeshwe haifanye ni ibada ya kutoa.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaq wa akun min as-salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ibada ambayo mwanadamu anaitamani, anataka aregeshwe duniani aifanye, ni ibada ya sadakati. Allah aliposema natoweni vile tulivyowaruzuku nyie watu, kabla mmoja wenu afikiwe na mauti yake, asija akasema Allah niregeshe kidogo nikatoe sadaka nami ili niwe mwema. Leo wema huu tumeandikiwa sie na ilani kubwa na maandishi mekundu, notice, hakuna mchango ndani ya msikiti. Hiyo ibada hiyo ambayo anaitamani kila anaondoka duniani aregeshwe aitekeleze, wala hatotaja swala wala hatotaja funga. Anatamani aregeshwe aje atoe mia yake msikitini, anatamani aregeshwe aje alishe watu chakula, anatamani aregeshwe aje afufue kisima cha msikiti watu wachote maji bure. Anatamani hayo ambayo leo sisi imekuwa katazo. Anasema wala yuakhir Allahu nafsan, zingatieni vizuri, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote. Idha jaa ajaluha, wakati muda wake ushafika, wakati time ishaingia, hakuna kurejeshwa. Wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari tele juu ya yale ambayo kwamba nyie mnatenda. Allah anatujua vizuri sana ndugu zangu. Kwa hiyo alfarhu billah, furaha inayofungamana na Allah. Ibrahim anatuonyesha akimwambia Mola wake usinihuzunisha Allah, siku ambayo wanakwenda kufuliwa viumbe, siku ambayo Allah haisaidii shilingi ya mtu huko wala haisaidii mtoto wa mtu huko. Siku hii kinachosaidia ni moyo mkunjufu msafi ulioshika tauhid alkhalis, moyo uliotekeleza taa mbalimbali, moyo uliojipinda ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya Ibn Kathir, yauma la yanfa'u malun wala banun, ay la yaqi almar'u min adhabi llahi maluhu, hatodifendiwa mtu na mali yake. Mali yako Muislamu na yangu haitokuwa kikombozi siku ya Kiyama ukifa nayo. Umekufa umeacha mashamba, majumba, magari, mahosel, siku ya Kiyama hayasaidii kama hutowafanyia khairati ndani ya dunia, saidi kitu. Masahaba wa Mtume analeta ngamia kwa Mtume sallallahu alaihi, ngamia huyu amezaa na maziwa tele, kamua maziwa mpaka akauke maziwa yake, nitachukua ngamia wangu baada ya hapo. Ya Rasulullah, ngamia huyu chukua maziwa yake mpaka siku yanakwisha, sadaka. Leo Waislamu wana mijumba mikubwa wameweka na wapangaji ndani, anashindwa kutoa renti ya one room, one room, room hii moja, kwamba jumba langu hili la rumu 12 au 8 au 10, room hii ni kwa ajili ya msikiti mwezi yote. Yuko ashafanya hivyo? Almanayih ni maziwa ngamia aliyokuwa akipewa Mtume, ngamia kamua mpaka ishe. Muislamu yupi ashawahi kusema nyumba yangu hii rumu moja tu 2500 hii ni ya msikiti? Siku ya Kiyama haitosaidia mali wala haitokuwa kinga wala ngao ile mali ambayo mtu alikuwa nayo duniani na akafa kaiacha duniani. Hatusemi tutumie zote, la, tuwaachie na wale tuliokuwa wako chini majukumu yetu, lakini tutangulize kwa Allah subhanahu wa ta'ala nafasi kubwa. Wala iftidaa bimali bimil al-ardi dhahaban, wala haitosaidia hata fidia dunia nzima dhahabu, wala banun, wala hata watoto, wala yanfa'u yawma idhin illa al-imanu billah, hakuna kitakachosaidia siku hiyo isipokuwa imani ya Allah peke yake.
Imani ya Allah peke yake ndio itakuwa silaha. Wa ikhlasi dini llah, na kuisafisha dini kwa ajili ya Allah, watu wasio washirikina. Jambo hili limekuwa na utata mkubwa. Watu wanasali wanafunga, lakini mushrikun. Wanasali wanafunga, lakini washirikina hatari, hatari sana. Waliobeba sihri ya kufilisisha biashara za watu ni jamii ya watu wanaonasibishwa na Waislamu. Ukishamwona mtu anaoteshwa vidole, yule bwana akija dukani kwako siku utapata hasara, yule bwana akija kwenye kununua samaki siku huoni faida. Ukimtazama hivi ana nembo ya Uislamu na yeye ndiye anachuma ulete, yeye ndiye anachuma ulete, filisisha biashara za watu. Na akitazama kavaa kanzu, anaswali jamaa, amefunga, lakini akija kwenye biashara yako huzi. Alafu maajabu, wanakuja na pesa ambazo kwamba hazimkiniki. Mtu mzima anakuja shilingi 5, ananunua kitu cha shilingi 5 alfajiri. Yaani unafungua duka naanza yeye na dala. Wewe unafikiria mtu mzima ana akili huyo? Wewe unafikiria hana kazi? Ametoka nyumbani kwake asubuhi saa 12 anategea duka lako ama langu au sehemu yoyote ya biashara asubuhi, eti anakwenda kununua viazi vya shilingi 5. Wallah, mtu mzima shekhe, ana swali ile mbaya. Ah, siku ya Kiyama haitosaidia ila imani safi ambayo kwamba haina mambo ya marohani wala mashetani wala habari ya uchawi na vitu vingine. Hakuna itakachosaidia ile sala wala funga. Leo Ramadhani mosi, ile iliyokuwa hutuba hapa Masjid Muzdalifa pale alfajiri, imamu anaokota talasimat, imamu anafunga msikiti alfajiri, anaokota mahanzima kwenye kibla msikiti, makaratasi yamesokotwa uzi, zimedungwa sindano na vijembe, zimeandikwa andikwa, kaokota hapo msikitini, kazipiga picha, ustadhi, angalia hii. Ramadhani mosi hapa Muzdalifa. Hili ni tukio la tatu. La kwanza kaokota kaniki, mnajua kaniki lile guo leusi lile wanavaa washirikina, limetandikwa kwenye kizingiti cha msikiti alfajiri. Anafungua mlango bila Uislamu, anapatana na kaniki, mlango limetandikwa jipya. Sasa unajiuliza, madha yuridun, anataka nini au anataka nini? Watu wasisali. Siku ya Kiyama hakuna ambacho kwamba kitasaidia illa al-imanu billah, imani ya Allah peke yake, wa ikhlasi dinillah, kisha iwe dini imesafishwa kabisa, haina peto za mvuto, haina pete za bahati, hakuna mahazma, hakuna chochote, wewe na Mola wako peke yake. Watabrii min ashirk, alafu muislamu huyu ajiweke mbali kabisa na mazingira ya kishirikina. Walihadha qal, kwa sababu hiyo ndio pale Allah akasema illa man ata Allah biqalbin salim. Muhammad bin Sirin rahimahullah anasema alqalbu salimi, ule moyo uliokuwa msafi, moyo utakaokubalika mbele ya Allah, moyo unaobeba furaha kwenye ibada za Allah. An ta'lama anna Allah haqqun, kwanza unatakiwa ufahamu kwamba Allah ni kweli yupo. Washirikina hawajui hilo, hawalifahamu hilo. Hawezi kuwa mtu mshirikina ila hajajua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uwe na imani safi, kwanza moyo wako ufunguke, ufahamu kwamba kweli Allah yupo. Wa anna saata atiyatun la raiba fiha, na ili moyo uwe msafi unatakiwa uzingatie kwamba kiyama inakuja na haina shaka. Kwa hiyo ukitekeleza ibada yako unajua ibada hii nitaikuta. Ukifanya madhambi yako unafahamu madhambi haya nitayakuta, la raiba fiha.
Hakuna shaka. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, kisha ufahamu kwamba Allah ndiye atakayefufua walioko makaburini wote. Ulifahamu hilo? Kwa ndugu yangu Muislamu, alfarhu billah, kuwa na furaha kwa Mwenyezi Mungu. Yafrahu alabidu bisabrihi ala albala, ndiyo pale Muislamu anakuwa na furaha juu ya matatizo aliyokuwa nayo, anakuwa na subra wakati anapopitia majanga duniani, anabeba subra kwa sababu amefahamu uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ameridhia. Kwa hivyo kukosa kibarua kwake, biashara yake kuanguka, kupata mitihani ya maradhi, anakuwa na subra nzito, akifahamu Mwenyezi Mungu anamuona, Allah yupo, anatafuta njia muafaka kutatua matatizo yake hayo, sio kuingia vichochoro bana. Tulienda hospitalini akashindikana, haya tukaenda wapi akashindikana, haya hakuonekana bana. Tukaita mwalimu kafanya visomo, hakuna kitu bana. Sasa tukaona tupite upande mwingine, kwisha kwisha. Kwa hiyo alienda akafanya vipimo, hakuna ugonjwa. Alipoona hakuna, akasema sasa tujaribu na mwalimu. Wajaribu, wakajaribu, hakuna. Allah akawachia hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Alipojaribu Allah akakaa kando, ili afike pale anapotaka. Nuwallihi ma tawalla thumma nuslihi jahannam. Allah anasema tunamwelekeza mtu anapoelekea, tunamsukuma mtu kwenye ufuo anaotaka. Imani yako, moyo wako, Allah anaudurusu vizuri, anaujua vizuri kwamba huyu kweli anahangaika hospitali mara kwa mwalimu, lakini hataki kote huku, hakuna chochote anachokitaka huyu, akaaguliwe kishirikina, acha tumpeleke mpaka afike washirikina zake. Ndugu zangu, Muislamu aliyemtambua Allah anakuwa na subra juu ya matatizo ambayo kwamba amemwangukia min rabbihi alhakimi, tena majanga yanayotoka kwa Mola wake, kwa sababu mitihani yote inatoka kwa nani? Kwa Allah. Kukosa mtoto Allah ametaka hivyo, biashara kufilisika Allah ndio ametaka. Kwa Muislamu awe na subra, kwa sababu kashamfahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anajua yote hii iko chini ya mpango wa Allah. Ndugu zangu, yafrahu almu'min billah wa shu'uruhu yuj'al fil qalb, furaha ya mu'min kwa Mwenyezi Mungu ni hisia maalumu zinazotundikwa ndani ya moyo, ni hisia zinazoishi ndani ya moyo. Watu wanakuona unataabika, lakini moyo wako mweupe, hauna uoni mashaka, uoni mashaka. Labda jamaa atamwona bwana, jamaa anateseka sana bwana, lakini kumbe wewe hata uoni mateso yale, kwa sababu umeachukua matatizo yote akambandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim ibn Adham rahimahullah, katika maneno yake na abiati zake anazotuelezea sisi Waislamu ili tuwe na furaha kwa Mwenyezi Mungu, anatuambia hivi: qumi laila ya hadha la'allaka tarshudu, ebu simama usiku ewe huyu Muislamu, huenda wallahi ukapata uongofu, ukapata furaha. Simama usiku. Leo sisi tunakaa saa 4 usiku, tarawih imeisha, hatujasali mpaka saa 6 usiku, Musa Salat TV mpaka saa 6 usiku, saa 7 bwana, tunakula daku kabisa, kwa sababu sasa unaona mwalimu, tukilala hapa mzee yatupita hii. Kwa hiyo wamekaa mpaka saa 7 wanakula daku kabisa, hajalala huyu, hajalala. Tarawih hakusali, Qur'ani hajasoma, ametazama TV. Wengine baada ya iftari wanarudi kwenye ngoka zao, wanarudi kwenye mgoka barabara kabisa. Kasha swali magharibi yake, insha hamumuoni, kashanda sika zamani zamani, anabaki hapo anatafuna we mpaka anafunga macho hivi bana, kuna kwacha ndipo piga chupa lake la maji lile la 1.5.
Anatafuna tende mbili zake pale, shakula daku hiyo, akienda kulala alfajiri inapita, alfajiri inaenda zake. Lakini angalia nasaha za wema waliotangulia na abiati zao. Qumi llaila ya hadha, hebu simama usiku ya Muislamu, laallaka tarshudu, uende ukapata uongofu ukafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila kam tanami llaila wal umru yanfadu, ni mara ngapi umelala usiku na umri unakwisha? Mara ngapi tumelala sisi? Miaka tumelala tukiamka sisi miaka 60 yote, shekhe, unalala tu, umri unaisha. Kama leo iko miaka 40, umebakisha umri mdogo sana kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo iko miaka 50, umebakisha bonasi ndogo kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwaje leo eti Muislamu anameza vidonge hapati usingizi, anameza dawa hapati usingizi? Wallahi, soma Qur'an, usingizi utakuja. Sali qiyamil layli, wallahi usingizi utajazana, utalala. Leo eti mtu anapata hasara ya kununua madawa apate usingizi. Kama usingizi hakuna, soma Qur'an, ndio vizuri. Araka bituli llaili waihaka naiman, na kuona usiku umekuwa mrefu unalala tu Muislamu. Fala wa ghairuka fi mihrabihi yatahajjadu, na mwingine wako rafiki yako ndugu yako yupo kwenye mihrabi yake nyumbani anafanya simamo zake za tahajjud, wewe umelala tu shekhe. Atarqudu ya magharurun wanaru tuqadu, hivi unalala ewe uliodanganyika na dunia na moto unakokwa. Anapataje usingizi kila siku mtu na wakati ajua jahannam iko? Unapata vipi usingizi miaka nenda miaka rudi, hata kisimamo cha mwaka mzima, hata mara moja kwa mwaka usimami ukamwomba Allah? Unalala vipi siku 365 bila hata siku moja kuitoa kwa ajili ya Allah? Itakuja Lailatul Qadr na bado Waislamu hawatobaki msikitini kuitafuta Lailatul Qadr. Itaingia Ramadhani 10 la mwisho, siku 10 za mwisho zile Muislamu atashindwa kuzitoa hizi kwa ajili ya Allah, akabaki msikitini yatadharau ila Allah, akanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado atarudi nyumbani akalale. Kisha akiamka asubuhi bana, ilikuwa leo ilikuwa leo eh. Kwa nini bana leo kunyesha mvua kidogo? Sasa unashangaa huyu nchizi nini huyu? Yani eti dalili ya uwepo wa Lailatul Qadr yetu sisi ni kunyesha mvua. Kukinyesha mvua siku hiyo Mtume alisema ni 27 hiyo. Hii ilipita 21 kulikuwa kwa nini kulikuwa na mvua? Kwani Lailatul Qadr mvua? Ameshindwa kukaa msikitini siku ya 21 kuendelea mpaka 29. Ameshindwa Muislamu kutoa siku hizi akalala msikitini, sio kuja kulala pa kukojoa, hapana. Sali tarawihi yako, soma Qur'ani yako, leta istighfar, jilaza kidogo dakika nusu saa, rudi tena amka. Sio tunalala mpaka tunakojoa msikitini. Shangaa huyu nilikuwa amekuja kiamu leli kwani huyu unajua msikitini shekhi. Au inafikia wakati saa 8 saa 9 wanaamshwa msikitini, la kasirika yule anatoka nje, ilikuwa imefuata nini nunge huyu? Anaamshwa sana ni usiku bana, jamani, qiyamul layl, qiyamul layl jamaa, natoka nje laguna kule nasonya kule. Hivi ndio sisi tuko na tunalala kiasi hicho, wakati ambapo ule moto unakokwa unatusubiri sisi, ima tufaulu kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhalika bil imani sadiq wal a'malu salih. Kuipata pepo inatokamana na la ilaha illa Allah ya kisawasawa na matendo mema, wala sio haya imamu afungue msikiti akija pata mahazma, mara afungue msikiti akija pata tabara la sanda alifunga mafundo saba, mara afungue msikiti uje pata jibu kani kilimia tandiko msikitini. Sasa hawa ni Waislamu ama balaa gani sasa hizi? Na wauliza nyinyi watu wa Muzdalifa, mnataka tufe? Hatufi basi mpaka Allah atake, mpaka Allah atake siku yake. Ni matukio yako pale yatokea, wallah, hatari sana.
Ataibun min adhamb kama la dhanba lah. Hamdan yuwafi naimahu wa yukafiu mazida. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, tuende na furaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ni kutekeleza taa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.